Nyingi na tofauti kwa fasaha na wepesi, kama lulu na yakuti, johari na almasi, yenye ladha ya sauti bado kuona kwenye kamusi. Katika maamkizi mepesi sana na mema, lugha zote haziwezi nyingine kudaikima na kile kama hazizi, yani pasa kuseama shikamo mzazi ama mtu wa heshima. Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama ili pambo lizijiswavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa ajili ya kusabaiana, kujuliana hali kati ya TV1 na TBC. Na wauliza hamjambo? Nitakapokuwa nikicheza msewe kule Pemba na Tumbatu, nitakapokuwa nikiitikia mashairi ya Kibati katikati ya harufu ya karafuu, nitaongeza pigo moja kwa heshima yako TV1. Nitarefusha kiitikio kiwe tuzo yako, tuzo ya milenia, juzi, jana na leo. Nitakapolaza kidanzi na foromali, nitakapoinua tango na nango majini kutupa, ndipo taswira za kina Tip Tip na kina Ibn Batuta zitakapozidi kuzama, kwa sababu TV1 pamoja na TBC watakavyokuwa wanakwenda kwa lugha ya Kiswahili kule kwenye kombe la dunia. Kiswahili kina sifa kwa naau na maana, kinayafanya mataifa mengi kusikilizana, kikitoa taarifa wengi tunakuwa bayana, iwapo kitakufa roho nyingi zitanuna. Kiswahili tajiri kwa fasaha na methali, mimi nafikiri wakati hauko mbali kitakuja kufasili elimu na mbalimbali kwa akili na uzuri, kiwape watu fadhili, kwa sababu kina sifa kwa nahau na maana, kimeyafanya mataifa mengi kusikilizana. Natoa na kubakisha kwa lugha ya Kiswahili, naweza na kujibisha swali bila shikeri, lugha nyingine yesha rahi niweze hili. Naomba niwaambie Watanzania, Kiswahili ndiyo taa, kwa sababu wanasema kila lugha ina roho nyingine kama wajua, bali kiremba na jua wanavishwa mtu mzawa, na ili kama wohoho huwasha na kupanua. Kiswahili kikikopa na lugha nyingine pia ambazo zimenenepa, jambo hili hutumia, la usivyo zingetupwa kwa kukosa manufaa. Kiswahili kikikopa sio hila, ndiyo tabia ya lugha. Kila lugha imekopa duniani. Tunakwenda Russia kwa lugha ya Kiswahili bure. TV1 na TBC. Ongera waziri wetu, ongera Daktari Rioba kwa ajili ya zawadi kubwa kwa Watanzania bure. Uzalendo ndio kitu cha msingi kwa Watanzania. Nayasema haya kutoka moyo wangu. Balozi Alikiba, hongera sana. Nenda kawaambie Watanzania, nenda kawaambie ulimwengu kwamba lugha yetu ipo Tanzania, nchi yetu ina amani tulivu, hatutaki maneno maneno. Uzalendo kwanza, mengine baadaye. Go Kiba, go Russia. Ikipatikana nafasi nitakufuata.